Faustini Kachebonao, mimi ni mkurugenzi wa KADERES, na kampuni hii tumefanya biashara ya kahawa tangu mwaka 2008 mpaka sasa, na tumekuwa tunakuwa kwa awamu, lakini tangu tumeanzisha kampuni yetu mpaka mwaka 2021 tulikuwa tunanunua kahawa kati ya tani 2500 mpaka tani 3000 mpaka 4500. Na tunapenda kushukuru serikali kwa mfumo uliopo kwa sasa ambao umeruhusu ushindani ambao ni wa haki, ushindani ambao ni wezeshi, kwamba tumeweza kununua na kuwawezesha wakulima wetu kukusanya na kununua tani zaidi ya 15,000 kwa msimu huu unaoisha wa 2022 na 2023. Na ni matumaini yetu sasa kwamba kwa msimu na kwa mazingira ambayo yameendelea kuboreshwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunashukuru kwamba sasa sisi tuliokuwa tumewekeza kwenye masoko maalum tumepewa dirisha maalum ambalo tunaendelea kukusanya, lakini pia tunaruhusiwa pia kununua kwenye mnada, na kwa mazingira hayo inatupa nafasi kwanza kuweka thamani ya uwekezaji kwenye masoko maalum na kuhakikisha kwamba tunakusanya kahawa zote ambazo zimezalishwa chini ya uwekezaji huo. Lakini pale ambapo tuna uwezo, na tunapenda kushukuru Mheshimiwa Waziri anavyotupigania na kutusaidia, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe, na kutusaidia na kutuunganisha na mabenki pia, kwamba sasa tunaweza kuwa na uwezo wa kukusanya kahawa yote tuliyozalisha chini ya mfumo wa masoko maalum, lakini pia tunapata na pesa ya kuweza kushindana na kununua kahawa mnadani. Kwa hiyo aliye na bei nzuri kwa siku hiyo inayokwenda kwa mkulima, na kama una pesa unapata kahawa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ni mfumo ambao unampa uhuru kila mwenye fursa, mwenye pesa na aliyewezeshwa kuweza kupata kahawa kinyume na taratibu zilizokuwepo. Kwa hiyo tunashukuru na tunaomba serikali iendelee kuboresha hii mifumo ili iendelee kutoa mazingira ambayo wakulima wanapata na sisi kampuni ambazo tunafanya biashara tunapata na serikali pia inapata kodi yake. Soko maalum ni kwamba ni biashara ambayo ukiifanya kila mdau kwenye ule mnyororo wa thamani anafaidika. Moja, mkulima anafaidika kwa maana anapata bei nzuri, lakini tukiuza kwenye yale masoko maalum tunapata pesa ambayo inaitwa premium. Na sisi hiyo pesa ya premium tumeiwekeza katika mashule. Zipo shule tumejenga, mnajua ninyi waandishi wa habari. Ipo zahanati tumejenga kwa wananchi, ipo visima vya maji tumejenga kwenye mashule na mazahanati, mnaelewa. Lakini pia tunapata hela ya kuwaelimisha wakulima wazalishe na waboreshe mazao yao. Na ndiyo maana kutokana na pesa hiyo ya kahawa tunayoipata ya premium tuliweza kuwekeza kwenye mradi wa kaboni kwa wakulima. Kama mnavyojua, kaboni iliyozoeleka, miradi ya kaboni ilikuwa ni ya misitu mikubwa na zile wanaita misitu ya jamii, community forest. Lakini sasa hivi sisi tumekuja na mradi wa kaboni kwa wakulima wadogo ambao ulitokana na uwekezaji ambao tulifanya kwenye masoko maalum na ikaleta miradi kama hiyo. Na kwa sasa tunaenda kuboresha zaidi, tumeanzisha kituo cha kilimo mseto wilaya ya Misenyi. Tutamkaribisha na Mheshimiwa DC atutembelee pale. Tunaweka mashamba darasa ya kuzalisha mazao maalum na mazao ya kilimo na biashara ili mkulima aweze kutumia ardhi yake vizuri kibiashara, lengo likiwa ni kwamba tunataka tuwahamishe kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kilimo biashara kupitia kilimo mseto. Kwa upande wa vijana, sisi tunaungana mkono na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa mpango waliokuja nao wa BBT, na sisi kampuni yetu tumeomba kuwa wawekezaji ndani ya mradi huo, lakini kwenye mazingira na kwenye kilimo cha kwenye biashara ya kilimo mseto, na sisi tunataka kuwasilisha maombi yetu ya kuwa wawekezaji kabla ya muda ulioweka, kabla ya tarehe 30.
Kwa sababu sisi tunaamini kwamba kilimo ili kiendelee, vijana ni lazima washiriki, wahamasishwe, wasaidiwe na wawezeshwe ili waweze kuchukua na hatamu za kilimo pale ambapo sisi na wazee wetu tunapoondoka. Kwa hiyo sisi tunaunga serikali mkono na tumeomba tu ushirikiane. Ni imani yetu kwamba serikali ikitupa fursa, tumeshafanya taratibu na kupata wawekezaji wengine na wahisani wengine ambao wako tayari kutuunga mkono na wametuandikia barua ambazo tutaziambatanisha kwenye maombi hayo.
Katika maeneo yetu ya kuangalia uwekezaji wao wanaofanya, lakini kufuatilia pia utaratibu wa uendeshaji wa biashara zao. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tutaendelea kuwaomba wawekezaji wengi walioko nje ya Karagwe na mahali popote walipo, pamoja na hata wale ambao ni wenzetu walioko nje ya nchi kuja kuwekeza katika wilaya ya Karagwe. Mazingira sasa ni rafiki, rais wetu amefungua milango, amefungua nchi, kila mtu anaruhusiwa kuwekeza. Kwa hiyo tulipita kuangalia wanaowekeza kwa sasa, maendeleo yao na kuwapa uhakika kwamba serikali ipo pamoja nanyi, kila mtu mwenye mtaji wake awekeze mtaji wake, kwa sababu serikali iko tayari kushirikiana nao kulinda mitaji yao, kusimamia biashara zao kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Lakini tunatamani kuwa na wawekezaji zaidi katika wilaya yetu ya Karagwe. Tuna fursa nyingi katika eneo la kilimo. Tunataka tuwe na viwanda vingi vya kahawa, tunataka tuwe na viwanda vingi vya nyama na ng'ombe wa kutosha, tunazo ranches za kutosha. Kwa tunaendelea kuhamasisha kwamba wawekezaji wengi zaidi waje wawekeze, tuwe na viwanda vya alizeti. Sasa hivi tunalima alizeti katika maeneo yetu mengi na ardhi ipo na watu wanalima mpunga. Kwa hiyo tunataka wenye uchumi wao waje wawekeze katika maeneo mbalimbali. Sisi tutawapa ushirikiano na serikali, maelekezo yake ni kwamba tuendelee kuwasisitiza wawekezaji waje kuwekeza katika maeneo yetu. Na yetu kwao ni kwamba pamoja kwamba tunawekeza, lakini tunatamani tujue ni ajira ngapi za kudumu zimepatikana ambazo wanalipa kodi zile stahiki za serikali, na ajira za muda mfupi ni ngapi. Kwa hiyo tumetoa pia rai hiyo kwamba kwa wawekezaji wote walioko huku tupate za ajira, kwa sababu ni muhimu sana. Hata kama tunawekeza, lakini